Na watoa huduma za kiroho nchini wameombwa kusaidia harakati za kujenga uchumi wa wananchi kupitia shughuli mbalimbali za kijasiriamali chini ya mpango wa utoaji wa mafunzo ya jamii katika maeneo walipo unaotolewa na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo Ufundi Stadi VETA bila gharama zozote. Beatrice Eric anakuja na taarifa hiyo.
Wito huu umetolewa jijini Dar es Salaam na afisa biashara manispaa ya Ilala Lenatus Mpatili kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Ilala wakati wa kufunga mafunzo ya muda mfupi kwa wajasiriamali 200 kutoka eneo la Tabata yaliyofanyika kwenye kanisa la TAG Amani Christian Center, ambao wamejifunza mapishi, upambaji na utengenezaji wa batiki, huku kanisa hilo likitoa nafasi bure kwa ajili ya kuendesha mafunzo hayo ambayo kwa kiasi kikubwa yametajwa kubadilisha maisha ya watu kiuchumi.
Kuna kazi yetu ni kuwapa watu stadi za kazi, na tuna njia mbili. Kuna yale ambayo tunayofundisha vyuoni, wanafunzi wanatufuata, lakini tofauti ya hii, sisi tunafuata wanafunzi kule waliko.
Funzo mepesi na practical, yani yenye uhalisia, yanamuondoa mtu kutoka kwenye omba omba na akawa sasa ni mtu ambaye kupitia ujuzi anaopata kupitia hii programu nzuri ya VETA akawa na ujuzi ambao anaweza kaubadilisha ule ujuzi ukabadilika kuwa fedha na kipato.
Akizungumzia changamoto zinazowakabili wakati wa utoaji mafunzo hayo, mwalimu wa ujasiriamali Amoni Atupele amesema mwamko mkubwa wa wakazi wa eneo hilo umefanya kupokea idadi kubwa ya wahitaji ikilinganishwa na matarajio yao, hivyo ametoa wito kwa wenye nafasi kujitokeza kudhamini mafunzo hayo.
Tunaomba taasisi pamoja na VETA kuwa wanajitoa na mafunzo wanatoa bure kama zawadi kwa wananchi, lakini tunaomba hili taasisi nyingine, mabenki, makampuni ya simu yaone nafasi hii ya kuweza kuwasaidia Watanzania wengine.
Tumejifunza, tuna uwezo kama alivyotangulia mwenzangu, lakini unakuta tuna ujuzi tunashindwa mahali pa kufanyia kazi. Kwa hiyo tunaomba mtukumbuke mnapokuwa na shughuli yoyote kiserikali, itukumbuke kutupa nafasi kama hizi.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Na basi mtazamaji, habari za biashara na uchumi hazina la ziada.